Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, mara baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi, sasa ninakuletea sehemu ya pili ya simulizi hii ili kupata mwendelezo wa kutoka pale tulipoishia. Hadithi ya kusisimua inamuhusu kijana Senge alipotamani kuwa mganga wa kienyeji na ilhali hana fani ya uganga. Vipi maisha yake yalikuwa katika uganga huo? Na je, vipi kuhusu himaya ya wachawi katika simulizi hii? Bila shaka ni simulizi itakayokufanya ukafurahi, ukaburudika na ukajifunza mambo mengi sana katika maisha. Kumbuka kuwa simulizi hii pia ni sehemu ya mafunzo. Fuatana nami msimuliaji wako, jina langu naitwa Dr. Hudhud. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0657 990 471. Sehemu ya pili ya simulizi ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Ilipofika majira ya saa 3:30, kajua kalianza kuwa kakali. Hapo wakatawanyika na kila mmoja kuelekea katika ishu zake. Ni wale vijana watano, Senge akiwa ni mmoja wao. Senge alipokuwa njiani akirejea nyumbani, aliwaza mengi sana, huku akijiambia moyoni mwake, siwezi kupata tabu hapa mjini, hali nina akili. Nami nitatafuta manyanga, nitajifanya mganga ili nipige hela hapa mjini. Senge akaazimia rasmi kuwa sasa na yeye atakuwa mganga wa kienyeji. Haijalishi haujui uganga, lakini hawezi kufa na njaa mjini ilhali yeye ni mjanja. Huu ulikuwa mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya pili. Siku iliyofuata, Senge alienda kwa yule mganga anayeitwa Mzee Nahati. Lengo lake likiwa ni moja tu, ni kumwomba mzee ampe kazi ijapo ya kumsaidia chochote. Lakini lengo la Senge halikuwa kazi, bali ilikuwa pengine kupitia yule mzee angelipata mambo na kujifunza mambo mengi na mbinu ambazo anaweza kuzitumia katika uganga. Lakini alipofika kwa Mzee Nahati, mzee alikataa akidai kuwa kazi ya uganga ni kuchaguliwa na mizimu pekee. Senge alipoona Mzee Nahati hamuelewi, ndipo aliamua kumwambia ukweli kuwa yeye anamjua kuwa mzee huyo sio mganga wa kienyeji, sio mwenye taaluma, bali anatumia ujanja ujanja, na mambo mengi ambayo mzee yule anayafanya Senge anayafahamu. Akamkumbusha kama njia ya siku ile alivyotumia ya karatasi kumwandikia maandishi na kisha kumdanganya kuwa yameandikwa na majini, huku Senge akimwambia, sisi tulipokuwa shuleni tulikuwa tukiandika katika karatasi nyeupe, ukiandika maandishi kwa kutumia mshumaa mweupe, maandishi yale sio rahisi kuonekana. Hata ile ulionipa ukidai kuwa ni dawa, haikuwa ni dawa, ulikuwa ni mkaa uliousaga kwa sababu wa rangi nyeusi. Nilipopaka katika karatasi maandishi yakaonekana. Kutoka siku hiyo nilijua kuwa wewe sio mganga mwenye taaluma. Kwa maana hiyo ninaweza kukuharibia, lakini kwa sababu najua hapa mjini kila mmoja anatafuta njia ya kutafuta riziki, basi ninaomba unipe nafasi ya kuwa pamoja nawe. Maelezo hayo yakampelekea mzee Nahati kukubali ombi la Senge, maana siri yake ibaki kuwa siri. Maeneo mengi sana watu walijua kuwa mzee Nahati alikuwa ni bingwa, ni mganga kutoka mkoa wa Manyara. Hivyo kwa kitendo cha Senge kufahamu kuhusu mzee Nahati, mzee aliogopa sana, ikamlazimu tu kuwa karibu na Senge. Huo ukawa mwanzo wa Senge kukaa karibu na mzee Nahati, mzee aliyekuwa mganga aliyefahamika kama mganga wa kienyeji, lakini kumbe kiuhalisia hakuwa na taaluma ya kutosha ya uganga. Senge akawa ni mganga msaidizi. Mzee alimfundisha Senge baadhi ya mambo ambayo mganga yoyote anapaswa kuyajua. Naye Senge kwa sababu alikuwa na kichwa chepesi, akawa na uwezo wa kunasa mapema kila kitu. Siku chache baadaye Senge alikuwa ameanza kuzoea, hivyo akiamka asubuhi kutoka nyumbani kwao anakwenda pale ambapo tayari palikuwa ni maeneo yake ya kazi. Hata maskani akawa haendi mara kwa mara, isipokuwa mara moja moja tu ndiyo huenda. Lakini pia swala la Senge kujihusisha na masuala ya uganga kwake ilikuwa ni siri. Hakufahamu familia yake kwa maana ya shangazi na mdogo wake, wala marafiki zake hawakujua kama Senge kwa sasa ni mganga wa kienyeji. Siku moja mzee Nahati alikuwa anaumwa sana, tena homa ilimshika homa kali mno kiasi cha kuwa kuweza hata kuongea na mgonjwa yoyote kwa ajili ya kumsaidia. Na bahati mbaya zaidi siku hiyo palikuwa na wateja, maana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na watu wengi walijua kuwa siku za Jumamosi ndizo siku nzuri za tiba kwa mzee Nahati. Hivyo siku hiyo palikuwa na wageni waliokuwa wakihitajia tiba kutoka kwa mzee. Lakini bahati mbaya mzee alikuwa akiumwa mno na alikuwa yuko chumbani. Hivyo akamwagiza Senge akimwambia, nenda tafadhali, waambie hao kuwa mganga leo yuko na vitu vingi na kazi nyingi, na wala haitofaa kuwafanyia tiba chochote wala kuwasikiliza. Tafadhali waambie nendeni na mrejee siku ya Jumanne. Huenda siku hiyo ya Jumanne nitakuwa tayari nimekwisha kuwa vizuri. Lakini Senge alipoenda, alipofika katika kilinge, akatizama, akapata wazo jipya kuwa haikuwa vema, na aliona kuwa huu ndio utakuwa mtihani wake wa kwanza, ni bora au faulu au aufeli, lakini ataufanya. Senge akakaa mahala ambapo mzee Nahati hukaa, akachukua mavazi na kuvaa ambayo mzee huyavaa. Kisha akaruhusu kuanza kuingia mmoja baada ya mwingine katika chumba cha mganga. Na hapo Senge alianza kwa kuwasikiliza, kisha akazungumza nao kiustadi, hali ambayo iliwapelekea wale wageni kumwona kweli Senge ni mganga anayejitambua. Na hata alipowatajia gharama walitoa bila shaka ya aina yoyote. Baada ya Senge kumalizana nao kimazungumzo, aliwaambia, sasa kwa kuwa mmetoa gharama zenu, tiba yenu itakuwa siku ya Jumanne kwa ajili ya kazi yenu. Lakini Senge hakuwaambia kama mganga anaumwa, bali aliwaambia tu Jumanne ndio itakuwa siku nzuri ya kazi yenu, wala haifai kufanya sasa.
Kwa kuwa watu wale walishamwamini Senge kuwa ni mganga, walikubaliana na maelezo yale. Walipoondoka wageni, Senge alimfuata mzee Nahati chumbani mwake na kumkabidhi kitita cha pesa alichokiingiza kwa siku hiyo. Senge kwa siku hiyo aliingiza kiasi cha shilingi 330,000, kiasi ambacho mzee alistaajabu sana, maana yeye huwa akifanya kazi kubwa sana kwa siku huingiza pesa isiyozidi 150,000, na wakati mwingine akipata nyingi sana anaweza kuingiza hata 200,000. Lakini Senge kaingiza si chini ya 300,000 na zaidi. Mzee alikuwa na maswali ya kumuuliza. Umewezaje kijana wangu kuwashawishi wale watu kutoa pesa yote hiyo? Lakini kwa upande wake yeye mwenyewe Senge hata hakuwa na uwezo wa kuelezea confidence aliyokuwa ameipata wakati akizungumza na wale wateja. Ni kama kitu kilichokuja tu automatically katika kifua chake. Kuanzia wakati huo mzee Nahati alimwamini Senge kuwa anaweza kumsaidia, hivyo akaamua kumfundisha mambo mengi kuhusiana na masuala ya madawa ambazo alikuwa anazijua kuwa zinaweza kumsaidia mtu mwenye matatizo. Siku hii mzee alimwambia Senge, na kueleza haya yatakusaidia, ijapokuwa mimi sio mganga, ila najua baadhi ya dawa. Hivyo inanifanya wanaokuja kwangu baadhi yao wenye maradhi huwa nawapa dawa wanapona kweli, na ndio maana napata wateja. Ninaowadanganya ni wale ambao shida zao hazihusiani na maradhi, kwa kuwa sina uwezo kweli wa kushughulikia, maana mimi sio mganga. Lakini mtu akipona matatizo yake, hapo ndipo unitangazia mbele ya watu na mimi hupata wateja wengine. Hivyo ninakufundisha dawa hizi zitakusaidia na wewe wakati tupo pamoja. Senge alikuwa msikivu na kujifunza, na kuanzia hapo Senge akawa anaweza kufanya chochote bila kutarajia msaada wa mzee. Kawaida yao walikuwa katika siku za wiki wanatoka na kwenda maeneo ya sokoni, wanaenda kufanya maonyesho, na kwa sababu alikuwa akiambatanisha na nyoka katika maonyesho yao, hivyo nyoka yule ambaye hakuwa na sumu, yaani alitolewa sumu. Hivyo watu walipowaona wakicheza na nyoka waliamini kuwa hawa ni waganga kweli. Hivyo hata walipotangaza dawa zao zilinunuliwa, na walipotangaza kilinge chao walipata wateja. Hivyo ndivyo maisha yalivyokuwa yakisonga mbele. Siku moja walikwenda maeneo ya sokoni na kuanza kuyafanya maonyesho yao. Lakini siku hii ilikuwa ni siku mbaya kwao, kwa sababu watu walionekana kuwa bize na mambo yao, hakuna hata mmoja aliyesimama kuwashangaa. Baada ya kurejea hivyo mara kadhaa, mzee Nahati alikata tamaa na kuiona siku yao imekuwa siku mbaya na wala haikwenda vizuri. Wakati wamekaa, Senge alipata wazo, akatoka kidogo bila kumwaga mzee. Baada ya muda kama dakika 40 kupita, Senge alikuja, lakini mzee alishangaa kumwona Senge, nyuma yake kuna kundi kubwa la watu wakimfuata. Mzee alipotizama kwa makini, aliona kuwa watu wale walikuwa wakimshangaa Senge alikuwa na kijana mmoja pembeni, na kijana yule alikuwa kichwani mwake kuna panga. Kichwani mwake kuna panga linaonekana limemkata kichwa chake upande mmoja, huku panga limeng'ang'ania katika kichwa na limezama ndani, huku damu nyingi zilikuwa zikimtiririka kutoka kichwani zikimwagika katika sehemu mbalimbali za mwili, kuashiria kuwa Alikatwa kichwani. Lakini cha ajabu, kijana huyu alikuwa bado anaongea na haonyeshi kama ana maumivu. Mzee alipotizama akagundua kuwa kundi kubwa la watu lilikuwa likimshangaa kama yeye anavyoshangaa. Hapo sasa akamwona Senge akiutumia nafasi ile kuongea na watu na kuwashawishi katika kununua dawa, huku akiwaambia, msione hivyo, kinachomsaidia huyu bwana ambaye amekatwa na panga ni hii dawa, huku akiwaonyesha dawa, kisha akataja bei na huku akiwaambia, dawa hii mtu akiwa nayo, hata mchawi akija nyumbani kwako unamkamata, hata ukiweka kwenye gari, ukiweka kisha wewe ukawa kwenye gari ukapata ajali, utatoka salama, hutoumia hata kidogo. Watu wengi ambao tumewapatia dawa hizi walipata ajali, lakini hakuna hata mmoja aliyeumia kati ya hao waliokuwa na dawa zetu. Wengine walipata madhara makubwa, wengine walikufa, lakini aliyekuwa na dawa hakuumia. Basi dawa hii ina uwezo wa kumsaidia mtu kwa dizaini hiyo. Watu baada ya kusikia mazungumzo yale kutoka kwa Senge, waliigombania dawa, ikauzwa sana siku hiyo. Muda wote mzee naye alikuwa akishangaa, maana tukio lile hajawahi lishuhudia maishani mwake. Baada ya kuuza dawa, wakafunga virago vyao na kuanza kuondoka. Walipofika mbele kidogo, palikuwa ni mahala penye uchochoro. Senge akamvua yule kijana lile panga. Ndipo mzee akashangaa, kumbe lile panga halikuwa limemkata, liliwekwa tu kisanii na wala halikuingia kichwani. Na hata aliposogelea kuigusa ile damu, akagundua pia haikuwa damu halisi, bali ni damu ya kutengeneza. Mzee akacheka sana, huku akimwambia Senge, aisee, leo nami ningekuwa raia wa kawaida ungenikamata na dawa ningenunua, maana hili sijawahi kulishuhudia katika maisha yangu. Nilianza kuogopa. Mara wakati wakizungumza hayo, wakasikia michakato ya hatua za watu. Walipogeuka nyuma yao, palikuwa na kundi kubwa la watu lililowatizama na kugundua kuwa kumbe walikuwa wakiongopa na panga halikuwa limemkata kichwani yule kijana, hivyo ulikuwa ni utapeli. Hapo Senge akajua kinachofuata ni kipigo kutoka kwa wananchi. Akamnong'oneza mzee na hati sikioni akimwambia, tukimbie hapa sasa, tutauawa na wananchi. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Tafadhali, kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha alama nyeusi ya kengele itakayokuja baada yake. Hapo tutakapoiachia tu sehemu inayofuata, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Simulizi hii itakuwa ikikujia kila siku za Ijumaa na Jumatatu. Hivyo kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, tukutane Jumatatu katika sehemu ya tatu. Ulikuwa pamoja nami, jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Unaweza kunipata WhatsApp. Tafadhali like, comment, share.